Na mtazamaji, kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga ametaka wafuasi wake kukaa tayari kwa mfumo tofauti wa kukaidi serikali iwapo mazungumzo ya pamoja kitaifa yanayoendelea kutatua mzozo wa kisiasa uliopo kwa sasa yatatibuka.
Mtazamaji, hii inawadia wakati ambapo Odinga anasema kwamba mradi wao wa kukusanya sahihi Tumechoka umekusanya sahihi zaidi ya milioni 10 ambazo zitakuwa muhimu sana katika mkondo mpya watakaochukua baadaye.
Na mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor anaeleza zaidi.
Kinara wa mrengo wa upinzani Azimio Raila Odinga anaonekana kushughulikia mbinu mbadala ya kutatua malalamishi yao dhidi ya serikali ya Rais William Ruto endapo mazungumzo ya pamoja kitaifa yanayoendelea katika ukumbi wa Bomas kutatua mzozo kuhusiana na matokeo ya kura za urais za mwaka wa 2022 yatatibuka. Odinga amewataka wafuasi wake kusubiri ishara yake kuhusu mustakabali wao.
Tulisema punda imechoka. Leo tunasema punda imeanguka. Wakati itafika, hivi karibu inakuja, tutaongea na wananchi.
Waziri mkuu wa zamani ameshikilia kuwa mradi wa Azimio wa kukusanya sahihi almaarufu Tumechoka umepata zaidi ya sahihi milioni 10 tayari kuwa msingi wa hatua watakaochukua penye haja.
Mara hii haitakuwa sisi tunaambia wananchi warudi kwa barabara. Hapana. Wananchi wakirudi watarudi kwa mambo mengine tofauti kabisa. Sitaki kusema wakati huu, manake nitakuwa mimi nimetoa maneno mapema. Lakini na nimeambia Wakenya, kwa kimombo wanaweza kusema watch this space.
Mrengo wa Azimio aidha umetoa utathmini wake kuhusiana na utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza mwaka mmoja madarakani.
Key drivers of inflation have been mismanaged. Because what are they? Kenyan inflation is primarily food, fuel.
And on human rights, we have seen a return of political arrests and intimidation.
Our scorecard for this regime is 30%. That is D minus.
Azimio wameshikilia kuwa Rais Ruto ameshindwa kukabiliana na gharama ya juu ya maisha, ukosefu wa ajira pamoja na kuzidisha kodi katika sekta tofauti nchini. Kwa sasa Azimio inaendelea kutegemea mazungumzo ya kitaifa Bomas kutafuta kile wanachotaka, huku wakiwataka wafuasi wao kusubiri mbinu mpya iwapo mazungumzo hayo yatatibuka. Vincent Oduor, NTV, Nairobi.